Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani ameyaonya mataifa ambayo yana chanjo ya ziada kuyagawa kwa mataifa yasiyo na chanjo, kwani hakuna kinga inayoafikiwa iwapo raia wengi hawajachanjwa. Aliyasema haya katika ufunguzi wa kikao cha 74 cha mashirika wanachama wa afya duniani mjini Geneva. Mataifa wanachama wakihudhuria kupitia mtandao wamesema kuwa hatua mpya zinafaa kuchukuliwa kuhakikisha usawa wa ugavi wa chanjo. Mwanahabari Saada Hassan anaeleza kwa kina.
Dozi milioni 72 ya chanjo ya korona zimetolewa katika mataifa mbalimbali, hii ikiwa ni chini ya 1% ya chanjo zilizotengezwa. Takriban mataifa 10 yenye uwezo yakipata zaidi ya 75% ya chanjo hizo. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani, Daktari Tedros Adhanom, hali hii haiwezi kubalika.
Countries that vaccinate children and other low-risk groups now do so at the expense of health workers and high-risk groups in other countries.
Huku virusi vya korona vikizidi kutishia hatua zilizoafikiwa, Daktari Tedros ameyarai mataifa shirika kutoa msukumo wa kuwachanja angalau 10% ya watu duniani ifikiapo Septemba na 30% ifikiapo mwezi Disemba.
We need hundreds of millions more doses. We need them to go through COVAX, and we need them to start moving in early June.
Waliohudhuria kikao hicho wanaongezea kusema kuwa ili kupata chanjo kwa wingi, mataifa yaliyo na miliki ya kutengeza chanjo yanahitaji kutoa miliki kwa mataifa mengine.
Need to remove trade barriers, export measures and other transit issues that block, restrict, or slow down the supply and movement of vaccines, raw materials, protective equipment, component and supplies needed to ensure equitable distribution globally is most urgent.
All countries to support the call for a limited waiver on intellectual property rights as a mechanism to promote rapid, equitable access.
Wahudumu wa afya wamepewa heko kutokana na mchango wao kupigana vita dhidi ya virusi vya korona. Mkenya Daktari Jemimah Kariuki ametuzwa kutokana na juhudi zake za kuwasaidia kina mama wajawazito wakati wa kafyu.
Since its inception, we have been able to respond to the calls of over 100,000 pregnant women, with 98% receiving the help they needed successfully.
Huku haya yakijiri, visa vipya 111 vya korona vimeripotiwa nchini kutoka sampuli 1948. Hii ni 5.7% ya maambukizi. Hata hivyo, watu 14 wamefariki na kufikisha idadi ya vifo kuwa 3,073. Saada Hassan, KTN News.
Wizara ya Afya Tanzania.